Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye The Title TV, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika TV yetu, hakikisha kwamba unajiunga nasi kwa kubonyeza sehemu ambapo kumeandikwa subscribe, lakini kwa pembeni kidogo kuna alama ya kengele, basi ukibonyeza ile itakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Profesa Ibrahim Lipumba amefunguka mazito sana kuhusu Tundu Lissu. Lipumba ameongea haya: Tundu Lissu amekufa kisiasa, anatafuta kiki ili aanze upya siasa. Tundu Lissu amekufa siasa, anatafuta kiki ili aanze upya siasa. Mwenyekiti wa chama cha wananchi yani CUF, unamaanisha CUF, ambaye ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamaanisha Profesa Ibrahim Lipumba, amesema chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kisipewe madaraka kwani hakina sifa ya kuongoza nchi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kisipewe madaraka kwani hakina sifa ya kuongoza nchi. Amesema Chadema inapaswa kujitafakari kwa mgombea waliomsimamisha. Inawezekana baada ya kupata ajali amepata matatizo ya akili, kwani hoja alizozitoa kwenye tume ya uchaguzi dhidi yake hazina mashiko kabisa. Profesa Lipumba amefafanua, sisi tunasimamia na tunasimama katika demokrasia, lakini cha ajabu Chadema inaniwekea pingamizi. Ni dhahiri hoja zangu waziwezi, kwani wananiwekea pingamizi ambayo hazina hoja. Kama Chadema wako vizuri, basi washindane kwa hoja na sio kuwekeana pingamizi zisizo na maana. Kwa hii hali demokrasia haiwezi kujengeka kabisa katika nchi yetu. Aidha, Lipumba amesema Tundu Lissu amekufa kisiasa, hivyo anatafuta sababu ya kiki ili aanze upya katika ulimwengu wa siasa. Anaona njia inayomfaa ni kuleta taharuki kwa wanachama wa CUF yani CUF. Lipumba ametoa kauli hiyo baada ya kuona taarifa kuhusu Tundu Lissu kumwekea pingamizi kwa tume ya uchaguzi yani NEC, na NEC kulitupilia mbali lile pingamizi ambalo amelitoa Tundu Lissu. Kwa hiyo hayo ndiyo aliyaongea Profesa Ibrahim Lipumba juu ya Tundu Lissu, na amesisitiza kwamba Tundu Lissu inawezekana kipindi ambacho amepata ajali, sasa amepata matatizo ya akili pia, maana demokrasia kweli haijengeki kwa kuwekeana pingamizi, bali unaongea kwa hoja zenye mashiko. Sasa hayo ndiyo ambayo tulikuwa tunataka kukuwasilishia siku leo kupitia hapa The Title. Lakini pia maoni yako wewe, unazungumziaje hii kauli ambayo ameongea Profesa Lipumba, na wewe kama wewe unaichukuliaje ile taarifa ya Tundu Lissu kumwekea pingamizi Ibrahim Lipumba? Na wote wapo katika upinzani hawa. Sasa nini maoni yako? Tuandikie hapo chini, alafu itakuwa umefanya kitu cha msingi. Mimi naitwa Shedi Robi, muda mwingine na wakati mwingine tukutane hapa hapa kupitia The Title.